Shaisha, asante sana. Mheshimiwa Fatma Hassan Taufiki atafuatiwa na Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu. Mheshimiwa Njalu Silanga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia hoja iliyopo mbele yetu. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuleta hoja yake hapa ambayo ni mapitio na maelekezo ya serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu Bunge na Bunge 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitazungumzia kuhusiana na mkoa wa Dodoma, lakini baadaye nitazungumzia kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa ukimwi, madawa ya kulevya pamoja na kifua kikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi katika mkoa wa Dodoma kwanza tunamshukuru sana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuifanya Dodoma kuwa makao makuu na pia kuifanya kuwa jiji. Sambamba na hilo, kuna miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo inatakiwa itekelezwe katika mkoa wa Dodoma ili kusudi iweze kuleta picha halisi na sura halisi ya makao makuu. Iko mingi ambayo imetekelezwa, lakini ilikuwa na ushauri kwamba tuna uwanja wa ndege wa Msalato. Sisi wananchi wa Dodoma tunafurahia sana kuwepo uwanja huu, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi uwanja huu pesa zake zipo, lakini tatizo liko kwenye fidia, kwamba wale wananchi ambao walitakiwa walipwe fidia wako wananchi kama 1053, kati yao waliolipwa fidia ni 874. Kwa hiyo bado 176. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba hazina iharakishe kuwalipa wananchi hawa ili kusudi mwisho wa siku kazi iweze kuendelea. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna waathirika ambao ni wa Outer Ring Road ya Dodoma, barabara ambayo ikijengwa itaondoa sana msongamano wa magari katika mkoa wetu wa Dodoma ambao una kilomita, barabara hiyo ina kilomita 112 na waathirika ambao wanatakiwa kulipwa ni 2672 ambao wanatakiwa kulipwa zaidi ya bilioni 15.7. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ione umuhimu wa kuharakisha kuwalipa waathirika hawa ili kusudi kazi iweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo naomba niikumbushe serikali kuhusiana na barabara muhimu ambazo zitaleta maendeleo ya kiuchumi katika mkoa wa Dodoma. Barabara hizi zikijengwa kwa kipindi mwafaka, ina maana kwamba wananchi wa Dodoma tutafaidika zaidi. Tunaishukuru sana serikali kwa maendeleo yote ambayo imefanya, lakini pia tukipata barabara hizi zitatusaidia sana. Miongoni mwa barabara hizo ni pamoja na barabara ya Mpwapwa Gulwe Kibakwe ambayo ina kilomita 124, station ya Gulwe Kongwa Junction Simanjiro hadi Arusha. Lakini sambamba na hilo kuna daraja la TANESCO Mpwapwa linahitaji kufanyiwa matengenezo, daraja la Godegode ambalo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Sambamba na hilo, marehemu aliyekuwa rais wetu pia alituahidi kwamba itajengwa bandari kavu ya kilomita 6 katika eneo la Ihumwa. Kwa hiyo tunaomba basi serikali ione kwamba mambo haya yanafanyika, lakini pia naomba nimuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba pale anapokuwa akitembea kuhusiana na mazao ya kimkakati, yale mazao matano, basi aone pia na zao la zabibu katika mkoa wa Dodoma tufanyiwe liwe zao la mkakati ili wananchi wa Dodoma waweze kuondokana na swala la umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie kuhusu masuala ya ukimwi. Mimi ni mwenyekiti wa masuala ya ukimwi. Kuna mambo kadhaa nilitamani kuyakumbusha, lakini nipongeze sana serikali kwa kazi nzuri sana ambayo imeifanya kutokana na kufanya maambukizi yaweze kupungua. Lakini nilikuwa naomba kutoa ushauri, kundi la vijana inabidi liangaliwe sana kwa sababu hili ndio kundi la waathirika wakubwa. Serikali iweze kuweka nguvu zaidi. Sambamba na hilo, tuna ule mfuko wetu wa AIDS Trust Fund. Serikali ione umuhimu wa kuwa na vyanzo vya kudumu vya kutumisha mfuko huu. Na jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka pia niwaambie waheshimiwa wabunge, hasa wanaume, kwa sababu takwimu imeonyesha kwamba wabunge wengi, yani wanaume wengi hawajitokezi kupima ukimwi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Tuanze mfano na wabunge wanaume humu ndani waweze kupima ukimwi, na wakitoka hapo waweze kwenda kuhamasisha kwenye zile jamii zao kule. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ziara zetu tulikutana na waviu wakasema kwamba wao wanaishi kwa malengo, na wanaishi kwa malengo kwa sababu wanaijua afya yao, na sisi tunaoishi kwa matumaini manake hatujui afya zetu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba hebu idadi ya wanaume wajitokeze. Lakini swala lingine nilikuwa nazungumzia kuhusu tohara. Kwa kweli tohara ya wanaume pia ni muhimu kwa sababu imeonekana kabisa kwamba inasaidia kuleta maambukizi. Jambo jingine nilikuwa nataka kuzungumzia ni kuhusu masuala ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wetu wengi sana wameathirika na masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, tunaishauri serikali ijenge ofisi za kanda ili kusudi kuweza kuwahudumia hawa vijana, hasa wale waraibu waweze kupata hizi dawa za methadone. Lakini sambamba na hilo, nilikuwa napenda nishauri serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya ukimwi, kifua kikuu, dawa za kulevya, watoe elimu ya lishe katika vituo vyote vya tiba na mafunzo, kwa sababu hii elimu ya lishe itawasaidia wale waviu au wale wagonjwa ili kusudi afya zao ziweze kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa muda sio rafiki sana, nilikuwa naomba niseme kwa uchache kwamba pia kwenye magereza yetu kumekuwa kuna shida sana ya msongamano, hivyo kusababisha magonjwa ya kuambukiza hasa TB. Kwa hiyo nilikuwa naomba nayo serikali iliangalie hili jambo tuweze kupambana na kifua kikuu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono hoja na nashukuru sana kwa nafasi ulionipa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/AN/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.